Katika mwezi huu wa sita, kuna kodi ambazo wafanyabiashara au wahusika wa hizo kodi wanapaswa kuzilipa. Kwanza kabisa ni kodi hii ya mapato awamu ya pili, ambapo nimeshasema au tumeshazungumza. Mwisho ni tarehe 30 mwezi Juni, na kutoka leo imebaki siku 4 tu. Lakini kuna kodi za zuio katika huduma na bidhaa mbalimbali, na hapa ninagusa hasa taasisi za serikali ambazo zinakata hizi kodi. Mlipaswa kuwasilisha hizi kodi mnamo au kabla tarehe 7 ya mwezi Juni, lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo tayari zimeshakata hizi kodi lakini hazijawasilisha. Naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha au kuwahimiza taasisi zote za serikali ambazo tayari mmeshakata kodi ya zuio, naomba tafadhalini sana muwasilishe kodi hizo kabla ya kuisha kwa mwezi huu wa Juni. Lakini pia kuna kodi ya PAYE au kodi za ajira PAYE na SDL. Na hapa tunawalenga waajiri wote ambao wanakata kodi za wafanyakazi. Kuna ambao wamewasilisha ritani na ritani zao zinaonyesha kuna kodi za kulipa lakini bado hawajafanya malipo. Tunawaomba sana, tunawasihi. Na mwisho ilikuwa tarehe 7 ya mwezi Juni. Tunaomba msiendelee kuchelewa. Unapozidi kuchelewa, adhabu nayo inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunawaomba muweze kuwasilisha kodi hizo ambazo mmewakata wafanyakazi. Ni kodi za wafanyakazi wamelipa, wamechangia serikali yao. Kwa hiyo tunawaomba muwasilishe kodi hizo kabla ya mwezi huu kuisha. Na mwisho kabisa ni hii kodi ya ongezeko la thamani au VAT, ambapo mpo wafanyabiashara ambao mmeshawasilisha ritani na tunawaona kwenye mifumo kule mmewasilisha ritani na ritani hizo zinaonyesha kabisa kuna malipo mnapaswa kulipa, lakini baadhi yenu bado hamjalipa. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao wamewasilisha ritani zenye malipo basi wahakikishe wanalipa fedha hizo za serikali mapema kabla ya mwezi huu wa sita kuisha. Ikumbuke kwamba VAT inalipwa na mlaji wa mwisho na ninyi mmesajiliwa kama mawakala wa kukusanya. Kwa hivyo walaji wale wamechangia serikali kodi. Kwa hiyo tunawaomba kodi hizo mzifikishe serikalini ili ziende zikatoe huduma kwa wananchi.